Tabora, karibu Toronto.
Safari ya Richard na Renfrida ya kuizunguka Tanzania kwa kutembea kwa miguu inazidi kupamba moto, pamoja na changamoto kubwa aliyokutana nayo wakiwa jijini Mbeya ya kuharibiwa kifaa chao kinachobeba jumbe za kizalendo na watu wasiowatakia mema. Si kama walikata tamaa, badala yake kitendo hiki kiliwaongezea ujasiri wa kutamani kuitangaza Tanzania, kisiwa cha amani na rasilimali zote adimu zinazopatikana katika ardhi ya nchi hii.
Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Royal Tour, tuhamasike kutembelea vivutio.
Kila walipopita Watanzania wakarimu hawakuwaacha hivi hivi, maana kila mwenye alichonacho hakusita kukitoa kwa vijana hawa ili tu waweze kutimiza azma yao ya kuikanyaga Tanzania yote kwa kutembea kwa miguu. Na hata wananchi wengine walionekana kung'ang'ania kifaa wanachokitumia ili tu wawe miongoni mwa wale waliofikiwa na vijana hawa.
Huyu bibi katupatia mahindi. Bibi, kwa nini umetupatia mahindi?
Kwanza moja, ninashukuru sana kututembelea mpaka kuja kufika kijijini kwetu. Nimeona ni vizuri, pamoja na kwamba yani ni kama nimeshtukizwa tu kutembea kwenu, lakini nimeona ni vizuri kile nilicho nacho kitawasaidia hata njiani tu mnapofika sehemu husika.
Asante bibi. Asante sana.
Wakiwa jijini Mbeya, pamoja na kuhamasisha sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23, 2022, huduma ya bima ya afya iliyoboreshwa, mapambano dhidi ya Uviko 19 na uzalendo kwa Watanzania wote, vijana hawa wanaguswa na uamuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuitangaza Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour. Kwa uzalendo mkubwa ikawa ni kiguu na njia mpaka wilaya ya Kyela pamoja na Rungwe, sehemu ambayo inatajwa kuwa na vivutio adimu sana hapa duniani.
Hapa ni mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela na kijiji cha Matema. Usichokifahamu kama ulikuwa hujui kama Mbeya kuna bichi, basi Mbeya kuna bichi kama unavyoona, mandhari yanavutia kabisa. Ukiangalia hii bichi imezungukwa na milima tofauti kabisa na bichi za Dar es Salaam tunazoona zimezungukwa na magorofa. Kwa hiyo hapa kuna hewa nzuri kama tunavyopumua. Kwa hiyo kwanza, msichokifahamu msiojua, jaribuni kutoka
Mbeya safi.
Safi.
Tanzania safi.
Safi.
Jamani, tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuupiga mwingi kwa mama. Kwanza mama ameongeza mshahara kwa kiwango ambacho hakijawahi ongezwa 23.3, sio padogo hapo jamani.
Pakubwa.
Na pia amepambana katika kufanya mambo yaliyo mengi, na pia ameweza kutangaza utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Na pia tunasema hii kampeni mama yangu nchi yangu. Ndio maana tumekuja huku Matema kwa ajili ya kuunga juhudi za mama. Na mimi nayeongea ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mbeya, Oliva Kenye Kibona, nami niko bega kwa bega kumuunga mama mpaka kitaeleweka. Mitano tena kwa Mama Samia.
Safi, Mbeya safi.
Safi.
Hapa tunatoka kwenye kivutio cha Kijungu. Kama unavyoona Watanzania msikalili. Kwa hiyo tujaribu kutembelea. Tunaposema Royal Tour, maana yake ni kutalii toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwenda kujifunza rasilimali ulizonazo na ukawaeleze Watanzania wenzako maana ya kutalii. Ndo kama unavyoona tupo na kundi la wazalendo linalohamasisha Royal Tour. Hii ndiyo Royal Tour. Asante sana, asante Watanzania. Rungwe, karibuni Rungwe, karibuni Mbeya, karibuni sana.
Kutembea kwao kwa miguu si kama kuna waondolea hadhi ya kufurahi na kula chakula wakipendacho, lakini kivutio kikubwa na cha kustaajabisha ni pale walipofika katika daraja la Mungu.
Hapa unavyoona tuko juu ya daraja, kwa maana ya kwamba chini tuliposimama yanapita maji, yanatokea kama unavyoyaona na yanaelekea kwenye mazingira kama haya. Kwa hiyo karibu kwenye daraja la Mungu, wilaya ya Rungwe na mkoa wa Mbeya. Karibuni mje mjionee maajabu ya Mungu. Daraja chini ni maji, hajahusika fundi kulitengeneza. Asante wa Tanzania.
Katika safari yao ya kutembea kwa miguu, yapo maeneo ambayo ni hatarishi kwa usalama wa maisha yao. Lakini inakuwaje pale inapotokea wanatakiwa kupita maeneo hayo?
Ukiwa unatokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega, halafu kuitafuta Bunda, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, pale kuna pori la Serengeti ambalo lina wanyama barabarani. Ina maana tulipofika tuliuliza wenyeji, wakasema kuanzia mida ya saa 2 asubuhi ni salama pori lile kupita, lakini kuanzia mida ya jioni saa 11 si salama sana. Kwa hiyo huwa tunachukua tahadhari kwa wenyeji na tunajihami kwa kupitia wenyeji.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.